Lengo kuu la tukio hili ni kutoa fursa kwa wananchi wenzetu kuweza kupata huduma ya kuangaliwa macho yao, kupewa matibabu. Kwa wale ambao wanahitaji miwani kupewa miwani, wanahitaji dawa kupewa dawa, wanahitaji operation kufanya operation. Kwa hilo ndio lengo kubwa. Hapa wananchi wanakuja kupata huduma hii bure ya kuja kuangaliwa hali za macho yao zilivyo. Kuna watu wengine wanajijua na matatizo ya macho lakini hawajapata matibabu stahiki. Kuna wengine hawajijui, anatembea hivi lakini pengine ana tatizo la macho hajijui. Kwa hii ni fursa ambayo anaweza kaitumia kwa ajili ya kuja kuangalia kama macho yake yapo katika hali gani kwa wakati huo. Kwa hiyo hilo ndio jambo ambalo kubwa, lakini nilisema neno bure. Nimesema neno bure, ni muhimu nikalisisitiza hilo kwamba bure hii ni kwa wananchi wanaokuja hapa, lakini ni gharama ambayo kuna watu wengine wameingia. Kwa kwanza kabisa nichukue nafasi hii kutoa shukurani na pongezi zangu za dhati kabisa kwa wadau wote walioshiriki kufanikisha jambo hili. Kwanza kabisa ni taasisi ya Bilal Muslim Association ambayo makao makuu yake yako Dar es Salaam. Nilivyowapelekea ombi hili la kuja kutusaidia wananchi wa jimbo la Kikwajuni, lakini na wananchi wengine wowote, wakanipokea kwa mikono miwili, na leo hii wamekuja kutoa hizi huduma. Yenyewe mmeshuhudia timu kubwa sana ya wataalamu na viongozi pamoja na watendaji wa taasisi hii, wote wako hapa, wamefunga kambi hapa, wameacha muda wao, wameacha shughuli zao, wamekuja hapa kushirikiana na sisi. Lakini chukua fursa hii vile vile kupongeza sana na kushukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Afya na hususan hospitali yetu ya Mnazi Mmoja ambayo ipo katika jimbo letu hili la Kikwajuni kwa kuweza kushirikiana vizuri na wadau wetu hawa. Na kama unafahamu kwamba kuna hatua ambazo za watu wanahitaji kufanya operesheni. Operesheni hizo tunafanya kwa kushirikiana na madaktari wa hospitali ya Mnazi Mmoja pamoja na kutumia theater za Mnazi Mmoja ya serikali. Kwa hiyo serikali na yenyewe tunashukuru sana, lakini pia tunashukuru taasisi ya Better Charitable Trust na wao kwa kuweza kutushirikiana na taasisi hizi nilizozitaja kwa kuweza kufanikisha jambo hili. Kwa hiyo ninapozungumza bure, hao ndio walisababisha ikawa bure, kwa sababu matibabu haya ni gharama kubwa. Miwani yana gharama kubwa, dawa zina gharama kubwa, madaktari wana gharama, operesheni zina gharama. Lakini niwashukuru vile vile uongozi wa skuli ya Haile Selassie hapa tulipo kwa kuweza kutupatia eneo hili tukatekeleza haya majukumu yetu ndani ya jimbo la Kikwajuni. Nishukuru wananchi wote kwa jumla walioshiriki. Kwa jambo hili lingefanyika alafu hakuna mtu aliyokuja, lisingeleta maana. Lakini wananchi kuwa na imani na kitu hichi ambacho tumefanya, wamejitokeza kwa wingi kweli kweli kama ambavyo mmeshuhudia. Najua siku ni chache tatu, lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu katika kipindi hiki watu wote ambao watakuwa wana mahitaji wataweza kupatiwa huduma. Na siku za mbele tutaangalia uwezekano wa kutoa ombi hili tena kwa ndugu zetu hawa waweze kuja kufanya kwa baadaye kwa siku zijazo. Lakini kwa sasa hivi tutahakikisha wale wote ambao wenye mahitaji waliofika wanapata huduma hii.